Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya udaktari wa heshima, Doctor of Leadership, Education and Innovation, honoris causa of the Iringa University.
Aidha, nawatahadharisha wahitimu wetu kuhusu tabia ya kupenda mafanikio ya haraka pasipo kufanya kazi kwa bidii. Pendeni kufanya kazi, epukeni njia rahisi, tafuteni kuwa waadilifu na waaminifu kutoka moyoni, na kamwe msikate tamaa. Msichoke kuendelea kujisomea. Vyeti mtakavyopata leo ni mwanzo tu. Endeleeni kujisomea ili kupanua upeo wenu. Muwe na shauku kubwa na mjiwekee malengo bayana katika maisha yenu. Muwe wazalendo kwa Mama Tanzania na muwe mifano ya maadili mema na kumtii Mungu. Napenda kuhimiza vyuo vya elimu ya juu vyote kutumia maendeleo ya TEHAMA kama fursa ya kuongeza udahili wa wanafunzi na kutoa mafunzo kwa njia ya mtandao. Ninafahamu baadhi ya vyuo nchini vinafanya hivyo, ikiwemo Chuo Kikuu Huria ya Tanzania ambacho kimepiga hatua kubwa katika kuwawezesha Watanzania wengi kupata elimu ya juu kwa njia ya mtandao masafa. Aidha, ufundishaji kwa njia ya mtandao utapunguza changamoto ya uhaba wa walimu, ambapo mwalimu mmoja anaweza kuwafikia wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Napenda kutoa wito kwa vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu nchini kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kufundisha masomo na ujuzi muhimu unaokosekana hapa nchini au ujuzi ambao una wataalamu wachache mno. Kwa mfano, hatuna madaktari bobezi wa upasuaji wa neva wa kutosha, neurosurgeons. Lakini pia ni wachache sana wataalamu bobezi kwenye upandikizaji wa uroto, bone marrow transplant, upandikizaji wa figo, uhandisi wa roboti, robotic engineering, lakini hata fizikia ya nuclear, nuclear physics, matumizi ya akili mnemba, application of artificial intelligence, na hata nanotechnology. Tafiti zinazofanywa na vyuo vyetu zimekuwa na mchango mkubwa katika ufumbuzi wa changamoto mbalimbali. Hata hivyo, taarifa zinaonyesha kuwa ubora wa tafiti wa vyuo vyetu hapa nchini umeshuka ikilinganishwa na vyuo vingine barani Afrika na duniani. Na ili kuinua viwango vya tafiti vya vyuo vyetu, vyuo vya elimu ya juu havina budi kuendelea kuwekeza katika tafiti na hususan tafiti za kisayansi na teknolojia na kuhimiza ubunifu katika ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, ni muhimu kuhakikisha mitaala inakidhi mahitaji ya sasa. Kwa hiyo, napenda kutumia nafasi hii kuwahimiza wahitimu wa chuo hiki na vyuo vingine kuchangamkia fursa mbalimbali za ajira zilizopo ili kuepuka kukaa bila kufanya kazi. Na nimewataka TBC na vyombo vingine vya habari watembelee Kiota Innovation Hub na kukitangaza ili vyuo vingine pia viige mfano huu.